Tukaunda umoja unaoitwa Compassion Allumni Movement Tanzania, na umoja wetu unahusika na mambo mengi katika jamii. Tunasema kwa sababu tulipitia katika hali za umaskini, ni vizuri pia tusipoteze kile tulichopewa na sisi turudi kuangalia jamii. Kwa hiyo tunafanya mambo kama kuongea na watu mbalimbali kama nyie, tumekuja leo tuongee, tuelezane mawili matatu juu ya maisha, lakini pia tunasherekeaga siku ya mtoto wa Afrika kila mwaka. Najua wengi labda mnaweza mkawa hamna elimu hiyo, tutawaeleza zaidi. Lakini tunajihusisha na shughuli za jamii, ndio kama kwenda kwenye vituo vya yatima, kuhamasisha mambo ya mazingira, usafi. Tunatembea kwenye makanisa yenye program, tunaongea nayo, wawafadhili watoto, tunawatia moyo watu ambao bado wanahitaji kupata matumaini. Tunafanya chochote kile ambacho tunaona tunaweza tukaisaidia jamii, kama vile tunasema tunarudisha fadhila kwa jamii, kwa sababu na sisi tulitokea kwenye zile zile hali. Hapa sijajua ni Wakristo au mmechanganyikana. Mmechanganyikana eh? Shirika la Compassion linachukua watu wote, Waislamu na Wakristo, lakini ni shirika la Kikristo lisilo na ubaguzi wowote. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana ambayo baadaye mtoto wako anaweza kawa kule, Mungu akimpa nafasi, au siku moja unaweza kukutana nao hata kufanya nao kazi. Kwa hiyo kwa utambulisho kwa kifupi, mimi ni kiongozi katika huo umoja, naitwa Agnes Sam, ni makamu wa rais wa umoja wetu kwa Tanzania. Japo tuko nchi nyingi, nchi tano, lakini nimeongozana na viongozi wenzangu. Pia wanaweza wakapata fursa na wao wakasema wenyewe mkawasikia. Nashukuru kwa mapokezi yenu. Najua baadaye nitaondoka na marafiki hapa. Karibu John.
Nashukuru sana.
Labda wangesogea sehemu kuona.
Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa fursa, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kufika. Tulikuwa na safari kidogo, lakini tumeweza kufika. Nashukuru sana viongozi wenzangu pamoja na wanachama wenzangu wa umoja wetu kwa ajili ya kuadhimisha siku hii kwa kuona fursa ya kuja kukaa pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi napenda kutumia Bwana Yesu asifiwe kwa sababu tumelelewa kama alivyosema kiongozi kwamba tumelelewa katika makanisa na tulichukuliwa katika mazingira ambayo ni ya uhitaji, manake tulikuwa wahitaji sana. Sema kwamba ukinirudisha mimi miaka 20 nyuma, nilikuwa mtoto mdogo ambaye nilikuwa natoka katika mazingira ambayo yalikuwa yanahitaji uhitaji mkubwa sana, manake hatukuwa na uwezo aina yoyote, nao tukachukuliwa na shirika hilo la Compassion ambayo inafanya pamoja na kanisa, wakatulea, wakatusaidia na wametufikisha mahali ambapo sasa tumekuwa ni watu wazima, lakini pia ambao tunaweza tukajitegemea. Lakini pia kama inavyofahamika kwamba ni shirika la Compassion, maana yake Compassion kwa Kiswahili ni huruma, maana yake walitulea pia katika kutuwekea moyo wa huruma, maana yake kama tulivyosaidiwa na sisi tuna jukumu la kusaidia. Ndio maana vijana katika umoja wao wameamua kusema kwamba katika siku hii ya tarehe 16, tarehe 16 katika mwezi huu inakuwa ni siku ya mtoto wa Afrika. Siku ya mtoto wa Afrika maana yake tunaadhimisha siku ya mtoto kwa sababu ya kumsaidia mtoto wa Kiafrika. Tunajua kwamba watoto wa Kiafrika wanakumbana na matatizo mengi sana. Wana matatizo mengi ya kukumbana nayo. Kuna nchi wana vita, mtoto anakuwa ni muhanga mkubwa. Kuna nchi zina magonjwa, mtoto anakuwa muhanga mkubwa. Lakini pia kuna unyanyasaji anayetendewa mtoto katika mazingira, aidha kulingana na mfumo uliopo katika jamii au utamaduni uliopo katika jamii. Kwa hiyo sisi tumeungana katika siku hii kuweza kuadhimisha, lakini pia kuiambia jamii kuhusu umuhimu wa mtoto. Sasa katika kuadhimisha, tunaadhimisha kila mwaka. Mwaka jana tulikuwepo shule ya msingi Longido, tulikuwa nao katika kusaidiana nao katika jambo moja ambalo Mungu alisaidia tumeweza kufanya, lakini mwaka huu tukaona pia ni vyema kwamba tuje tuadhimishe pamoja siku hii ya mtoto wa Afrika. Na tulipotoa wazo watu wamelipokea sana, na walipojua kwamba tunakuja kituo hiki waliweza kufurahi, zaidi na wakaweza kujitoa zaidi. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna neema pia katika kituo hiki, na tuwashukuruni sana kwa ajili ya kutupokea tangu tulipoanza kufuatilia na hata tulipofika, tumeona kwamba kwa kweli mlikuwa na hamu ya kukutana na sisi, lakini pia hata sasa tunaona nyuso zenu zikiwa katika hali nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma katika Zaburi ya 133 anasema, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja. Na sasa tumesema sisi kama ndugu tuweze kukaa pamoja. Na nasema kwamba ndipo baraka za Mungu zilipoamriwa. Maanake sasa lazima tubarikiwe wote tunapokaa pamoja kwa nia moja, kwa ajili ya kushauriana, lakini pia kwa ajili ya kutiana moyo. Lakini niwaambie tu kwamba kwa wote sisi Yesu ni mmoja na Mungu ni huyu mmoja. Kwa hiyo lazima wote tujisifu kwa sababu ya Mungu wetu, na tunajua kwamba Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu ni mwenye kufariji, mwenye kutia moyo. Kwa hiyo sote tunaunganishwa na upendo wa Mungu, sote tunaunganishwa na huruma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa kutupokea, na tunaazimisha hii siku kana kwamba tumeazimisha tukiwa na ndugu zetu, na tutaomba pia kwa pamoja, kwa sababu pia kuwaombea watoto wa Afrika, lakini pia kwa ajili ya kujiombea sisi wenyewe na kuombea pia na kuwaombea pia na ninyi, Mungu azidi kuwakuza katika mawili na matatu ambayo yanatendeka mahali hapa.